Tuendelee mbele ni kwamba familia moja katika eneo la Matasia ya sehemu ya Ngong inatoa wito kwa wahisani waisaidie kuchanga shilingi 804,000 kuwezesha binti yao kuondoka kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Sharon Waruguru anaugua saratani ya damu na ruhusiwa kwenda nyumbani tarehe 5 mwezi huu, lakini familia hiyo imeshindwa kulipa bili ya matibabu.
Kezia Wangare amesema bintiye wa umri wa miaka 12 alianza kuugua saratani ya damu baada ya kudhulumiwa na mwanamume mmoja aliyemwacha barabarani akiwa hoi.
Kisa walimtoa wakamtupa nje juu waliona ni kama amekufa, wakamtoa kwa gate wakamtupa nje. Vile walimtupa nje, watu Wasamaria wema wakasikia mtoto akikohoa akiwa ametupwa hapo nje, wakapiga nduru. Vile walipiga nduru juu mtoto wangu hakuwa anapatikana, nilikuwa nimetoka Kamagera nikasikia nduru. Vile nilienda kuangalia nilipata ni mtoto wangu.
Kwa bahati nzuri, Wasamaria wema walimsaidia msichana huyo, lakini tayari alikuwa ameathirika, kwani ndipo alipoanza kuugua kansa ya damu.
Alipoenda Sharon alibleed sana. Kutoka Nairobi Women nilitumwa Mbagathi, hii Mbagathi ya serikali. Nikatoka hapo nikapewa Rivaro Kenyatta. Kupewa Rivaro, Sharon alipimwa. Mbagathi alisema ako na severe anemia. Vile alisema ako na severe anemia, wakarudi wakampima tena, wakamfanyia bone marrow, wakasema ako na leukemia ya damu. Kutoka hapo Sharon amekuwa hospitali.
Sharon aliruhusiwa kwenda nyumbani tarehe 5 mwezi huu, lakini mamake anasema hawezi kuondoka hospitalini Kenyatta kutokana na bili ya matibabu ya shilingi 804,000.
Nidai 800, 300.
Ni 800 and something thousand.
E, alafu kuna kemo bado ndalipa cash.
Na bado kuna chemotherapy.
E, na moja inakuanga kuna 9,500, kuna elfu tuseme inafika elfu 13,000, inalingana ni kemo gani.
Kezia anatoa wito wahisani wajitokeze kumsaidia kulipa bili hiyo pamoja na kugharamia matibabu ya miale, kwani binti yungali anahitaji matibabu. Michango inaweza kutumwa kwa nambari ya simu ya Kezia 0794325639 au akaunti namba 07301792060337. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Wanjiru Chege.